Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati ya Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu TAMSYA Manispaa ya Songea Ibrahim Kizinga Thabit wakati wa zoezi la uchangiaji damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Songea katika siku ya maadhimisho ya siku ya jumuiya hiyo. Bwana Kizinga amesema damu ni kitu muhimu sana katika hospitali zetu, hivyo jamii ya Kiislamu inapaswa kuwa mfano kwa kujitolea kuhakikisha damu inapatikana kuwasaidia wenye mahitaji.
Kama tunavyofahamu, siku zote duniani hakuna kiwanda au sehemu wanayoweza kutengeneza damu. Kwa hiyo tumeweza kugusa eneo hili kuweza kuwasaidia watu wenye mahitaji, kwa sababu kuna watu leo hii wanapata ajali wengi, mama zetu wajawazito wanateseka kuweza kupata damu. Sasa kwa nini wateseke kwa hali hiyo wakati vijana tupo? Kwa hiyo tumeonelea tuweze kugusa sehemu hiyo kuweza kuwachangia damu kwa ajili ya mahitaji ya watu kama hao wenye upungufu wa damu kwa ajili ya maradhi mbalimbali na matatizo mbalimbali yaliyowakumba.
Said Abdallah Laum ni afisa uhamasishaji damu Songea, amesema kwa sasa hospitali ya rufaa ya Songea ina mahitaji makubwa ya damu na hivyo anaomba wadau kujitokeza kuchangia.
Kwanza tuna upungufu mkubwa sana wa hapa kwetu damu, na hususan na kipindi hiki ambacho tulichokuwa nacho cha hili homa ya corona ni shida tupu, sababu wachangiaji wengi hawaji kuchangia. Basi tulikuwa tunaomba kwa ujio wenu wa leo tuchangie ili tuendelee na sisi kuokoa maisha. Kwa wakazi wengine naomba nao wajitokeze kuja kuchangia damu ili tuendeleze kuokoa maisha ya Watanzania ambao wenye uhitaji wa damu.
Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya wanafunzi waliojitokeza kuchangia damu wanasema wamejisikia faraja kuwa sehemu ya zoezi hilo.
Mimi nimejisikia vizuri na faraja kwamba tumefika kuchangia damu kwa wale wagonjwa hususa wamama wajawazito na watoto kuanzia chini ya umri wa miaka 5. Kwamba uchangiaji wa damu ni swala zuri kwa sababu unaokoa maisha ya binadamu na wale ambao wanahitaji damu kwa ujumla.
Majina naitwa Fadhila Ali Kinjanga, natokea shule ya sekondari Matogoro. Nina furaha kubwa kuwa Waislamu wengi tumekusanyika hapa na kuwa vipaumbele kuja kuchangia damu, na pia inasaidia kuwa kwa Waislamu tunavyokuja huku kuchangia damu na kuja kuwaona watoto pia na takwa pia inaongezeka.
Juma Mohamed ni afisa habari wa Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Songea TAMSYA, anasema pamoja na jumuiya hiyo kujumuisha vijana, lakini bado vijana walio mtaani wanashindwa kushiriki kwa karibu katika shughuli mbalimbali za jumuiya hiyo, na hapa anawataka kujitokeza.
TAMSYA ni kwa ajili ya wanafunzi tu, lakini TAMSYA pia iko kwa ajili ya vijana ambao wako mtaani. Kama Waislamu lazima tutengeneze nguvu ya pamoja, kwa kuwa vijana ndio nguvu kazi. Tunaendelea kuwakumbusha vijana wa Kiislamu waweze kufika katika ofisi yetu ya TAMSYA kwa ajili ya taarifa mbalimbali, lakini pia tunatumia vipindi mbalimbali vya Kiislamu kwenye radio kwa ajili pia ya kuhamasisha vijana hasa katika eneo letu la mkoa wa Ruvuma.
Hii ni Ruvuma TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment.